Zao la pamba limekufa, tukahamasisha wakulima wetu walime zao la mpunga kama zao la biashara, na bahati nzuri Mwenyezi Mungu akatujalia mpunga ukaiva wa kutosha, na Rais wa Jamhuri ya Muungano alizunguka kwenye kampeni akisema wakulima hawatafungiwa masoko kwa kuwa wanalima kwa pesa zao na nguvu zao wenyewe. Je, kwa kuwa serikali imezuia wananchi na wafanyabiashara wa mpunga kupeleka nje, wakulima wetu kule wameivisha mpunga, hawana sehemu ya kuweka huko nje, na tunaenda kwenye msimu wa mvua. Je, serikali ina mpango gani kama haijataka kufungua soko wa dharura wa kuweza kuprotect kile chakula kilichoko nje?
Swali lenyewe haya la msingi sana, sijakuita bwana, sijakuita mheshimiwa, lakini naliruhusu kwa sababu ya umuhimu wake. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Msukuma kama ifuatavyo. Nipende kurekebisha, Mheshimiwa mbunge amesema serikali imekataza wafanyabiashara kupeleka mazao nje. Kauli sahihi ni kwamba serikali imesitisha, huku tukiweka utaratibu sawa, kwa sababu tunajaribu kuangalia tuwe na utaratibu mzuri zaidi wa kuruhusu chakula kiende nje, kwa sababu kuna hatari kubwa kwamba tukiendelea kufanya holela kama ilivyo sasa, nchi yetu inaweza ikaingia katika janga la njaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka huu ukanda mzima wa kusini mwa Afrika unakabiliwa na njaa. Nchi 13 kati ya nchi 15 za Jumuiya ya Kiuchumi Afrika ya Kusini mwa Afrika SADC zinakabiliwa na njaa, ikiwepo Afrika Kusini. Utaratibu ambao tumekuwa tukiutumia kupeleka chakula nje ulikuwa unatoa fursa chakula chote kiishe bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo tulichofanya ni kwamba tumefanya tathmini ya taratibu ambazo tunatumia ili kuja na utaratibu ambao utaturuhusu na kuwaruhusu wafanyabiashara wetu waweze kupeleka nje, lakini katika hali ambayo haitatuacha katika hali ya njaa. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba utaratibu huo karibia unakamilika na muda si mrefu, namhakikishia kupitia bunge lake tukufu kwamba utaratibu wa kawaida wa kupeleka chakula nje kwa wafanyabiashara utaendelea. Naombeni wavute subira. Serikali ya awamu ya tano haina nia ya kukwamisha wafanyabiashara na Watanzania kutumia mazao yao kibiashara. Sisi wenyewe tunatafuta masoko, lakini lazima tufanye kwa njia ambayo sio holela, kwa sababu tuna majukumu vile vile ya kuhakikisha kwamba nchi yetu haingii katika baa la njaa.
Asante Mheshimiwa Naibu, tunaendelea. Naelewa uzito wa swala hili. Mimi nafahamu. Mfano, nia ya serikali ni nzuri tu, lakini mfanyakazi yote anayelipwa na mwajiri wake mnampangia matumizi ya pesa yake. Tunaendelea. Swali linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa Wilfred Lwakatare, mbunge wa Bukoba mjini.
Kwa mujibu wa takwimu za serikali, mkoa wa Kagera ni miongoni mwa mikoa mitano maskini ya mwisho kitaifa. Je, ni mambo gani yametumika kama vigezo vya kuigawa kuingiza mkoa wa Kagera katika orodha ya mikoa mitano maskini kitaifa? Na je, ni jitihada gani za makusudi zinachukuliwa na serikali kuunusuru mkoa wa Kagera na umaskini huo?
Waziri, naibu waziri wa fedha na mipango. Mheshimiwa Kijaji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Wilfred Lwakatare, mbunge wa Bukoba mjini, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Mwenyekiti, Vigezo vilivyotumika katika kubainisha mikoa na wilaya maskini ni uwezo wa kaya kukidhi mahitaji ya msingi kama vile chakula chenye kiwango cha kilo kalori 2200 kwa siku, mavazi na malazi. Kwa kutumia vigezo hivi, uchambuzi wa kina wa takwimu zilizotokana na utafiti wa mapato na matumizi katika kaya kwa mwaka 2011 2012 na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 ulibaini kuwa mkoa wa Kagera ni miongoni mwa mikoa yenye kiwango kikubwa cha umaskini wa asilimia 39.3. B. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kunusuru mkoa wa Kagera na umaskini, serikali inafanya jitihada na kuchukua hatua mbalimbali kama ilivyoainishwa kwenye mpango wa maendeleo wa miaka 5 kama ifuatavyo. 1. Kuendeleza maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili ya uwekezaji na maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya viwanda kwa kujenga miundombinu ya msingi ili kuwezesha uwekezaji na ukuaji wa viwanda vidogo vidogo na vya kati katika mkoa wa Kagera. Pili, kuendelea kuhamasisha wananchi wote ikiwemo mkoa wa Kagera kutumia fursa na rasilimali mbalimbali zilizopo katika mikoa husika. Tatu, kuendeleza sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa kuboresha upatikanaji wa huduma za ugani, upatikanaji wa pembejeo, utafiti na masoko ya mazao. Nne, kukuza sekta ya viwanda hususan vya kusindika mazao ya maliasili, kilimo na uvuvi. Tano, kuendeleza viwanda vya nyama vilivyopo kanda ya Ziwa ikiwemo mkoa wa Kagera. Viwanda hivyo vitasaidia kuendeleza ufugaji utakaoinua kipato cha mtu mmoja mmoja pamoja na kuendeleza uchumi wa mkoa husika. Na mwisho, uendelezaji wa viwanda vya nguo katika mikoa inayo pamba, ambapo Kagera huzalisha kwa 2% ya pamba yote katika ukanda wa Magharibi.
Asante. Mheshimiwa Lwakatare.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kuniruhusu kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa mkoa wa Kagera enzi hizo ukiitwa Ziwa Magharibi, baada ya kupata uhuru ilikuwa ni miongoni mwa mikoa minne ambayo ilikuwa na utajiri na pato kubwa, ikiwa ni Kilimanjaro, Dar es Salaam pamoja na Mbeya. Na wakati huo ikiwa na chama cha ushirika BCU ambacho kilikuwa na nguvu kubwa kiasi cha kuikopesha hata serikali. Sasa maswali yangu, la kwanza, je, serikali itakubaliana na mimi kwamba miongoni mwa mambo ambayo yamesababisha umaskini kwanza ni vita ya Kagera ambayo hata baada ya kumalizika na serikali ya Uganda kulipa fidia, wananchi hawakupewa fidia yoyote. Pili, ugonjwa wa ukimwi. Lakini tatu, chama cha ushirika cha KCU ambacho kimesambaratika na hususan kutokana na mambo mengi ya kisiasa badala ya kutetea zao la kahawa. Lakini pia reli ya kati ambayo kimsingi imesambaratika na haifiki Kemondo, na hivyo wananchi wa mkoa wa Kagera kupokea bidhaa kwa njia ya barabara ambayo inawagharimu vibaya sana. Je, serikali haioni kwamba kuna haja pamoja na mambo aliyozungumza ambayo kimsingi bado yanaelea na hayana mashiko, kuweka mkakati mahususi wa kuyaweka katika utekelezaji na hata kuyaweka katika mpango wa BRN matokeo makubwa sasa? Lakini sambamba na hilo, kwa kupitia mpango wa TASAF, kama serikali imetathmini kwamba mkoa ni maskini na kaya ni maskini, kwamba bajeti ya TASAF iongezeke ili kaya ziweze kupokea pato zaidi na kaya ziweze kuongezeka. Swala la pili, kufuatana na sababu zilizotolewa na takwimu zilizotolewa, je, hizi takwimu zinatoa takwimu sahihi ambayo inaashiria ni kwa wilaya zote au ni kwa baadhi ya wilaya zilizoko ndani ya mkoa wa Kagera ndo zenye umaskini wa namna hii? Asante.
Haya, tuulize kwa kifupi maswali yetu. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba nijibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Lwakatare kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, nakubaliana na sababu alizozisema na ndiyo maana serikali iko kwenye mpango mkakati wa utekelezaji wa mpango wetu ambao tumeuwasilisha humu bungeni. Kama alivyosema, tuje na mpango mahususi wa utekelezaji kupeleka kwenye BRN. Serikali iko kwenye mchakato wa kuja sasa na utekelezaji wa maazimio yote na malengo yote yaliyopo ndani ya BRN. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo utakumbuka ni kwamba tayari sasa hivi mchakato wa kutengeneza reli ya kati kwa standard gauge unaanza mwezi Disemba, tunaanza utekelezaji, na ambayo inaelekea upande huo huo wa mikoa ya Magharibi na Kagera ikiwepo, ili tuweze kufungua uchumi wa mkoa wa Kagera na uchumi wa mikoa mingine ya upande wa kati. Na kuhusu takwimu hizi, naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, niliambia bunge lako tukufu, takwimu hizi ni sahihi na zinaashiria mkoa mzima wa Kagera kwamba upo katika kiwango cha umaskini wa asilimia 39 kama nilivyosema.
Na